Ladies and gentlemen, welcome. So kuna DCP in Western. Naona DCP in Western imeshika deadly kwa sababu ya Cleophas Malala. Since Cleophas Malala ni deputy party leader na yeye ni mtu wa Western, so obvious Western itaenda na DCP. Western ilienda na, acha tukue specific, let's say Kakamega ilienda na UDA last time kwa sababu bado ya huyo Cleophas Malala.
Ile serikali tungependa kusema we shall not fear, we shall continue fighting for our people and we shall liberate this country.
Mkutano wa kupigia debe chama cha DCP ulisambaratika huku Malala akisema kuwa hawatatishika katika safari ya kukomboa ukanda wa Magharibi kutoka kile alichosema ni minyororo ya siasa duni.
Hii ndio mwanzo ya kukomboa watu wa mkoa wa Magharibi. Mumeona mara kwa mara tumetumika vibaya, kwamba tumeingia kwa vyama ambazo zinauza watu wetu. Leo hii mimi mwenyewe nimeamua niingie kwa chama ambacho mimi mwenyewe nimeunda na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunataka tuingie tuhakikishe kwamba tumekomboa wale ambao wamekuwa wakidhulumiwa miaka mingi.
Alikuwa UDA Secretary General. So this time round kuna vile Rigathi Gachagua anajua kucheza hizo kadi zake. Unaona, alijua the moment deputy party leader ataweka mtu wa Mount Kenya bado nini the other people hawatapenda.
Chama chetu kinaitwa nini? Na nikisema DCP nasema sikiza wa Kenya. DCP. DCP. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee. Harambee. Leo sina mengi ya kusema. Tutakaa chini tujipange, tueleze, lakini nashukuru marafiki zangu ambao wametoka kule mbali. Tuko na wabunge kutoka kule Kajiado. Hapa hapa Mheshimiwa Kanchory.
Unaona, so Western huenda ikafuata DPP. Leaders wengi wenye watavie from Western watataka chama ya DPP. Ni kiasi sana wenye wataagree kwenda na UDA. Juu mtu yote mwenye ataenda na UDA, definitely hiyo inaonyesha wasee watampigia kura. Mi personally siwezi vote for any leader mwenye amechagua hiyo chama ya UDA. Maybe DPP, DCP, Democracy of the People Party. Oh, kumbe ni DCP. Yeah. So kitu nimecheki hizo mavideo na nimeona wase wengi sana wamefuata Malala nini nini. Kulikuwa huko na forum bigi ya homecoming ya Malala. So hapo Riggy G alicheza na kadi zake vizuri. Ni kama yeye bado ndo alisaidia Ruto kupanga kadi zake 2022. Juu so leaders wenye walikuwa huko ni wengi sana. Wale kina Senator Methu, kina nani nani, unaona. So Akona place ingine ya kukulia, si tu moja Mount Kenya. Okay, let me read for you something. Let me read for you something. Ya kulikuwa huko na Manyatta MP, unaona Nyandarua Senator Methu hawezi kosa. So wasee huko wamesema chama ni DCP. Then bado one term chants zilikuwa pale. Alafu bado kuna history ya huyu pasta fulani, naona huyu father fulani mwenye alipigwa risasi. So huyu father alihostigi Riggy G, unaona, alihostigi Riggy G a few times. Sasa after that alikaa a few days, pastor akakuwa assassinated, huyo father, unaona. So hapo inasemekana DCI walimvisit before hiyo murder yake. So hii huenda maybe alitumwa na the government wamuue kwa sababu anadeal na mtu mwenye anapinga government. So unajua strategy ya the current president ni kueliminate the allies of his enemy, unaona, because his enemy without the allies atakuwa strong, hataweza kumbattle, lakini akiwa na hao marafiki wenye wako na nguvu, basi watamsukuma na aweze kumbattle na amshinde.